Karibu mwanamichezo, nikujuze yale yote yanayojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukujuza update mbalimbali za kimichezo ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni mara baada ya klabu ya Simba kumtangaza kipa mpya Jefferson Luiz kutoka Brazil, ikiwa mzee wa Kaliua Oscar yeye amesema kwa kipa huyu wa Simba namuona Kennedy Musonda akiondoka na mpira kila mechi wanapokutana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Mzee wa Kaliua Oscar anasema kwa kipa huyu ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport, anamuona Kennedy Musonda akiondoka na mpira kila mechi ambapo atacheza Young Africans na klabu ya Simba. Hivyo basi kwa kutokana na uwezo na ubora wa golikipa huyu na ubora wa Kennedy Musonda, ikiwa jana amefunga moja ya bao bora sana katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs. Je, nini maoni yako mwanamichezo kuhusu kauli hii ya mzee wa Kaliua Oscar kusema kwamba kwa kipa ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuja kushindania nafasi na Aishi Salum Manula atakuwa akikutana na Musonda anaondoka na mpira? Kwa maana ya kuondoka na mpira ni kufunga hat-trick. Je, golikipa huyu wa klabu ya Simba aliyesajiliwa ni golikipa mbovu ama ni golikipa bora katika usajili ndani ya? Nipe maoni yako bwana michezo, unasema vipi kuhusu hiki ambacho amekisema mzee wa Kaliua kwamba golikipa wa klabu ya Simba akikutana na Musonda atakuwa akimfunga hat-trick? Je, haya yanaweza kutimia? Asante na bye bye.